Baada ya kushuhudia mchezo wa hapo jana Young Africans akiibuka na magoli 5-1 hat-trick tukishuhudia kwa Kinda Clement Mzize. Leo hii wekundu wa Msimbazi Simba wao wapo dimbani kucheza mchezo wao pia wa kombe la Azam Federation Cup. Ni Simba dhidi ya Tembo FC kutokea mkoani Tabora, na watacheza katika uwanja wa Azam Complex pale Chamazi katika majira ya saa 1 kamili. Ni mchezo ambao utakuwa wa aina gani? Ni mchezo utakaokuwa na nyakati gani kwa mastaa na wachezaji wapya wa klabu ya Simba ambao walikuwa kambini wakiwa na kocha wao mkuu Abdelhak Benchikha. Mimi ni Karibu Mashaka, nipo na mchambuzi wangu uweze kutazama mchezo huu unaweza kuwa namna gani, lakini pengine Simba anaingia na tofauti gani katika mchezo wa leo na mashabiki wa Simba wana matumaini gani katika mchezo wa leo kuelekea mchezo huu muhimu kwa timu zote mbili wa mtoano katika kombe la Azam Federation Cup. Beni, mara baada ya kushuhudia Kurwa, leo ni Doto.
Yeah.
Yanga si ndio Kurwa, lakini mbona unacheka?
Umesema lakini nilikuwa najaribu kutafakari nasema leo Diamond anacheza na nani?
Unacheka?
Na Harmonize. Simba huko Simba Tembo.
Naam, umeenda mbali zaidi. Naam. Simba dhidi ya Tembo. Kumbe okay.
Hivi kuna vita ya polini, vitu hii ni vita ya polini au vita ya msituni? Unajua kuna vita ya msituni na vita ya polini.
Hii ya msituni bwana, hawezi kusema.
Au ni the Jungle Fighter.
Umenikumbusha vitabu vya tamthilia katika riwaya nini na nini, kuna mambo ya jango na nini.
Tamthilia. Oh.
Hebu tuende moja kwa moja mchezo wa leo, Simba dhidi ya Tembo. Harmonize no.
Na Diamond na Harmonize.
Au wenye timu watakushtaki bana, hakuna Harmonize hapo.
Sawa, badi
Tutazame mchezo wa leo. Abdelhak Benchikha na wachezaji wake wapya, asilimia 90 ya wachezaji wapo walikuwa kambini wakiwa na kocha wao mkuu, wanaenda kucheza dhidi ya Tembo ambayo inashiriki ligi madaraja ya chini kidogo huku.
Ya nashiriki ngazi ya wilaya. Ya.
Naam, mchezo huu utakuwa na utofauti kiasi gani Mbeni, lakini pia matarajio ya mashabiki wengi wa Simba ni kuona nini kunako dakika 90 za leo hii?
Nadhani ni mchezo ambao zinakwenda kukutana yani timu ambazo zina madaraja mawili tofauti kabisa, kwamba Tembo wao tunafahamu wanashiriki ngazi ya wilaya, wanatoka Nzega wale pale. Simeona msimu uliopita walikuwa wanashiriki Nzega Tabora msimu uliopita.
Mkoani Tabora kule.
Nadhani waliishia ngazi ya wilaya, simeona walifungwa kasi kusini na Nzega United wale, simeona.
Okay. Naam.
Baadaye ndo Nzega akapata nafasi ya kuwa mwakilishi wa wilaya kwenye ligi daraja la tatu mkoa wa Tabora.
Okay.
Lakini ni timu ambayo walikuwa ndo mabingwa mkoa wa FA, simeona. Turudi kwenye mizania ya timu zote mbili, ni timu ambazo Simba wao daraja lao kwa kweli ni kubwa kuliko la Tembo, kwamba mbingu na ardhi.
Naona wanasema kama ni mbingu na ardhi.
Lakini hiyo yote bado haitaondoa kwamba Tembo nao wanaweza kaja na kitu kingine cha kutusurprise mashabiki wa soka, wapenzi wafuatiliaji wa mchezo wa miguu, kwamba sisi tunaweza tukafanyaje tukashinda na tukashangaza dunia. Na hicho kitu kinatokea. Mpira umekuwa na matokeo mengine ya ajabu sana.
Ya ajabu. Tumeshuhudia mengi, hususan AFCON inayoendelea huko nchini Ivory Coast, Cote d'Ivoire.
Kwa hiyo tunashuhudia mengi. Sio msimu uliopita Manchester City kwenye kombe la Carabao walitoa na timu moja, na hizo walikuwa ni Anderlecht wale, kama sio Anderlecht basi Coventry wanacheza sasa hivi ni first league kama sikosei.
Okay.
Umeona walitolewa kwenye nini michuano hii Bayern Munich ambao tunawaona wali kwenye kombe la kuna kombe nini Copa nini inaitwa sijui no, kuna kombe, kuna mashindano washiriki pale pale,
Copa del Rey. Hao ndio yale mataji ya mfalme ya kifarume farume
kuna taji fulani hapo Bayern Munich alitoa na timu yale ambayo haieleweki tena, akapigwa goli 4 za uhakika za kutosha.
za kutosha. Naam.
Jiwe ilitoka kidogo, lakini maana yake ni kwamba ni kila timu ina mpango kazi wake. Kwamba jana tu watu tumeshuhudia Young Africans wamefungwa bao moja, maana yake kwamba kumbe kila kitu kile kinafanyaje kinawezekana.
Okay.
Lakini ukimsikia kocha anakuambia wamesafiri kutoka Njombe sijui ya siku moja before ya mechi.
Okay.
Kwa hiyo kwa mchezo wa leo na mimi naamini kwamba Simba watakwenda kucheza kwa ukubwa wao wakiamini kwamba ushindi watapata, lakini wakijisahau kitu kidogo kwamba yani wakijisahau kuheshimu mchezo wa mpira miguu, mimi naona watakwenda kuaibika.
Naam. Ni mchezo ambao unahitaji uheshimu, usipokuwa na adabu na wewe utakosa adabu.
Na bahati mbaya Simba kwenye hili kombe anapotolewa huwa anatolewa na asilimia kubwa na hizi timu ndogo ndogo. Kuna wakati Simba ulikuwa nadhani msimu 2019 ile pale alitolewa na wale Glorious wakiwa daraja la pili kipindi kile kabla haijawa First League.
Rekodi za nyuma? Hata Mashujaa kufunga.
Akaja Mashujaa tunaona kwa ligi kuu.
Alishawahi kumtoa Mashujaa huyu huyu akiwa anashiriki ligi daraja ya tatu kasikosei kipindi kile, akaja akamtoa. Kwa hiyo chochote kinawezekana, kila timu inajiandaa. Ukifanya makosa unaadhibiwa kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Lakini kwa Simba tukirudi kwenye scenario, wao wana asilimia kubwa ni Benchikha sasa kwenda kuangalia kwamba aina ya wachezaji nilionao kwenye kikosi kuelekea urejeo wa ligi kuu soka Tanzania bara wamerecover kwa kiasi gani, kwa sababu Simba wana kama wiki moja na nusu toka warejee kambini kwa ajili ya maandalizi ya michezo ya ligi kuu na michuano mingine.
Naam. Okay. Kambini.
Kwa hiyo ni sehemu pekee nadhani itakuwa ni advantage sana kwa Benchikha pengine kuliko kwa Tembo. Tembo yeye lengo lake ni moja tu, aende hatua inayofuata, lakini Simba ya vita kali ya.
Tembo, vita kali, Simba dhidi ya Tembo.
Kwa hiyo Simba yeye kwanza anatumia kuwatazama wachezaji wake ambao hakuwepo nao wakati ule wa mapinduzi na wachezaji wapya ambao wameingia.
Naam.
Tunafahamu Simba wana mabadiliko makubwa sana kwenye beki lao, kwenye kikosi chao.
Hususan eneo lao la kushambulia wameongeza maingizo mengi mapya.
Ya sasa eneo lao la kushambulia wameingiza maingizo mengi mapya sana. Kwa hiyo mwalimu anaweza akawa anaitumia ile kuangalia sasa kiufundi, nicheze vipi, na pengine baada ya mapinduzi sasa nimekuja kwenye ligi yetu asilia taanzaje.
Naam.
Kwa hiyo ni nadhani Benchikha watafaidika sana na mchezo wa Tembo, kwenye mchezo wa leo kati ya Tembo, kwa sababu ni mchezo ambao una vitu vingi sana. Simba hawajapata hapa katikati, hawajapata nafasi ya kucheza mechi za kirafiki ambazo pengine mwalimu angekaa akaangalia kwamba mimi kwa sasa hivi kwa ile kikosi nilicho nacho taanza na huyu, taanza na huyu, baada ya kupata maingizo mapya.
Naam.
Na bahati mbaya au bahati nzuri kuna wachezaji ambao walikuwa kwenye majukumu ya timu zao za taifa kama Clatous Chama ambaye kesho kutwa atarejea kambini, kina Aishi Manula, Mzamiru Yassin, Kibu Denis watarejea kambini. Maana yake ni kwamba sasa mwalimu anakwenda kufanyia nini? Kuangalia ni wapi niingize wale ambao wakuwepo wakati timu iko mapinduzi, ili niweze kufanyaje kurudi kwenye nini?
Okay.
Kwenye michuano. Kwa Tembo wao faida yao kubwa itakuwa ni kusonga hatua inayofuata.
Au watakuwa wanatafuta uzoefu nao wa kucheza na timu kubwa.
Na uzoefu, yes, inawezekana kutafuta uzoefu kucheza na timu kubwa, hata wachezaji wenyewe wanaweza kupambana wakaanza wakaonekana. Kwa hiyo kwa sababu hizi ni timu ambazo zinafuatiliwa kwa kiasi kikubwa kwenye nini?
Naam.
Kwenye nchi yetu.
Matokeo ambayo walipata Young Africans ya magoli 5 leo Kurwa na Doto. Kurwa amecheza jana, leo Doto anacheza.
Doto ya.
Yanaweza kaathiri chochote kama watachukulia kwa mlengo mwingine wakiingia na matokeo hayo?
Oh, inaweza kawaathiri kwa sababu tunafahamu
Wamekuwa ni watu wa kufunga magoli mengi Kurwa ambaye ni Young Africans.
kwa sababu tunafahamu hizi timu zote tunajua kwamba timu moja ikikosa matokeo yaliyochanya kwa upande wao, mnaona ni upande wa pili unakuwa kama wana furaha fulani hivi, unajua yani pressure ambayo inatengenezwa. Lakini tukirudi kwenye uhalisia wa mchezo wenyewe kwamba ni mchezo ambao kiufupi Simba mimi nadhani kama mwalimu atakuwa na kile atakuwa na maono kama ninayoona mimi, wanaweza kanufaika pengine kuliko hata aina ya matokeo anahitaji. Simba anaweza kapata ushindi hata magoli mawili magoli matatu, lakini mwalimu mwenyewe kiufundi akawa amenufaika pakubwa sana kwamba nimekusajili wewe nani sijui Michael nani nani umekuja kwenye kikosi, nimekusajili wewe sijui Job sijui nani umekuja kwenye kikosi hujanipa kile ambacho mimi nakitaka wewe.
Naam. Okay.
Sasa kuanzia leo utakuwa kama super sub, ataingia mtu mwingine Karabaka labda ataingia Chasambi, wewe utakuwa ni Edwin Barua.
Naam. Edwin Barua, Baba Kali Sali, hao wote nyota wapya wa Simba.
Kwa hiyo kiufupi mimi ninachokiona Simba wanaweza kunufaika hivyo kama ambavyo Young Africans jana walinufaika kwa kuwatumia asilimia kubwa wachezaji ambao walikuwa wanatumia kwenye michuano ya Mapinduzi, ndio wale wale wamepata nafasi ya kucheza jana kwenye nini, kwenye kikosi cha jana.
Ya Mapinduzi.
Kwa hiyo Simba nao wakitumia advantage hiyo kwamba kuanza na wachezaji wote ambao walisajiliwa katika kipindi cha dirisha dogo, kuwatazama aina yao ya wachezaji wakina Babacar Sarr wale, inaweza ikawa advantage kwao sana kuliko advantage
Hivi itakuwa ni sahihi kuwatumia wachezaji wapya katika mchezo ambao ni muhimu, na unaamua nani asonge katika hatua inayofuata? Bila ukiangalia, bila kuangalia madaraja nini, ila kwa hiyo advantage ya kusema kwamba mmoja lazima atoke mwingine asonge mbele.
Yes.
Ni sahihi kuwatumia nyota wapya?
Ya, ni sahihi. Sasa inajalisha, yani inategemeana na mchezo unaokwenda kucheza na aina ya timu unayokwenda kucheza nayo.
Naam.
Je, unaiamini kwa 100% kwamba mimi haitonidhuru mpaka dakika 90 zinaisha kama ilivyokuwa jana kwa Young Africans? Young Africans kwanza na kikosi kile waliamini ukubwa wa timu wanaocheza nayo, sio daraja lao.
Okay. Kwani Yanga jana ameanza na kikosi kibaya?
Hakuanza kikosi kibaya, lakini ni aina ya wachezaji ambao huwezi ukawategemea kwenye first 11 ambayo Gamondi amekuwepo nayo kwenye michuano mikubwa ya unaona wachezaji
Kwa sababu ya Gamondi ndio. So kuniambia wachezaji walikuwepo wamecheza sana enzi za Nabi na alikuwa hana kikosi cha kwanza Nabi.
wamecheza sana, lakini wale wachezaji ambao wametokea kutokuaminika kwenye nini, kwenye mipango ya Gamondi, kwamba
Kwa meneja mpya Gamondi.
unamzungumza mtu kama Butu Msheli ndani ya goli mara sana anapata nafasi. Unamzungumza kama Gift Fred na mara sana kumuona anapata nafasi.
Okay.
Unamzungumza mtu kama Mkude ni mara chache sana kupata nafasi. Unazungumza Makulu Sikudubera, huyo anapata nafasi kwenda kuburudisha pale ambapo Young Africans inakwenda kufanya nini?
Imeshajihakikishia ushindi na.
Kwa hiyo kwa upande wa Simba na penyewe itakuwa ni vile vile kwamba mwalimu anaweza kaanza na wachezaji ambao asilimia kubwa ni wapya kwenye kikosi na atahitaji kuwatazama sasa kwenye mchezo wa leo ambao ndo anaanza kama ni scratch, yani kama anaweka gia kuelekea michuano inayomkabili mbele yake, kwa sababu baada ya mchezo wa leo atasafiri kwenda Kigoma, akitoka pale anakwenda kucheza na Tabora United, akitoka Tabora United anakwenda hizo zote ukiziona ni michezo ambazo ni test kwa upande wao.
Okay.
Kwa hiyo kiufupi kwa Simba inaweza ni wakanufaika sana kiufundi kwa upande wa benchi la ufundi kwa Benchika, lakini wasihitaji sana matokeo kwangu mimi ninavyoona, na wachezaji watakaotumika mimi binafsi ni wachezaji wale ambao wamekuwa hawapewi nafasi na wale wachezaji ambao wameingia maingizo mapya.
Ambao ni maingizo mapya.
Mwalimu sasa apate free time ya kuwatazama, kwa sababu Mapinduzi ilikuwa na mipango mkakati wake, konzi nje konzi ndani, si umeona kwamba ukifungwa unaenda nje.
Okay.
Na bahati mbaya mchezo wa mwisho wenyewe tumeona performance ya Simba namna ambavyo
Tushuhudie kuiona Simba leo ikipata ushindi wa magoli mengi kama kutokana na daraja la timu ambao wanaenda kucheza nayo.
inategemeana na ina bahati mbaya sana wachezaji ambao wanacheza eneo la kufunga hatujawaona wakiwa wamevaa jezi ya Simba watadeliver nini. Wameingia nani yule sijui Joseph nani nani yule ambaye ametoka Zambia. Ameingia Job sijui Job sio huyo huyo.
Ni huyo sio Job, kuna Job na Jobe.
Ana kuna Jobe na Job na nani Jobe ya beki Jobe na mshambuliaji Joseph sijui nani nani yule, si umeona?
Job wa Yanga huyu tena beki. Tuelewane. Mshambuliaji mpya wa wekundu wa Msimbazi.
Maana ni kwamba hawa hatujawaona wakiwa na jezi ya Simba. Mwalimu atahitaji kuwaona na mashabiki watahitaji kuwaona kwamba hawa wachezaji wamekuja na tofauti gani kwenye eneo la kushambulia.
Watakuwa na msaada gani kwenye uzi wa wekundu wa Msimbazi?
Ndio mechi yao ya kwanza, ni kama watapewa nafasi ya kuanza kwenye mchezo wa leo, na kama ambavyo mimi natabiri kwamba tamani sana kuona Benchika akianza na wachezaji, kwa sababu kikosi chake bado kinajitafuta wakiwa kwenye nini.
Naam. Okay, ni uchambuzi ambao tulikuwa tukiangazia mchezo wa leo ambao wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club ambao utashuka dimbani kucheza dhidi ya Tembo FC. Simba dhidi ya Tembo. Elewa neno Simba dhidi ya Tembo. Hapo kuna vita kali kweli kweli katika mchezo wa leo. Mimi ni Karibu Mashaka, niko na mchambuzi wangu Benington Sana ambaye nimekuwa naye bega kwa bega kuweza kuangazia kile ambacho kinaweza kujiri kunako dakika 90 za mchezo huu. Nikukumbushe, endelea kutazama video zetu na kusubscribe, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote mpya za kimichezo na hata za kijamii zinazoendelea kutokea ulimwenguni kote.